Katibu wa Uchumi na Fedha wa CCM Dr. Frank Hawasi amesema chama hicho ni tajiri wa rasilimali na kwamba tatizo lililopo ni wahusika kushindwa kuzilinda. Akizungumza katika ziara ya siku moja aliyoifanya katika mkoa wa Iringa Alhamisi, Dr. Hawasi amewaagiza viongozi na watendaji wa CCM kulinda na kuziendeleza rasilimali hizo kwa maslahi mapana ya chama. Amesema vitega uchumi vilivyopo vinatokana na maono ya waasisi wa chama hicho na kwamba ili kuwaenzi ni kulinda na kuzitetea.
Hizo rasilimali ni waasisi wetu, walikuwa na maono, walijitambua, wakaweka hizo rasilimali kwa faida ya vizazi na vizazi. Lakini kuna tatizo, hatujazilinda. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo tunaliona kila maeneo, hatujaziendeleza kitija. Ndio tatizo tulionalo. Inabidi tutoke huko. Viwanja vyote tuvilinde kwa hati miliki na tuviendeleze hizo rasilimali kwa tija. Tuwe na mikakati ambayo ina tija, tuwe na mikataba ambayo ina tija. Tusiwe tunapoteza poteza tu rasilimali ambao waasisi wetu walizifanya, walitumia nguvu yao kwa ajili ya faida ya chama kwa ujumla wake. Lakini lingine, tufuate kanuni na taratibu za kifedha katika kuangalia namna gani fedha inaingia na kutoka. Tufuate kanuni na taratibu za kifedha. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumetenda haki. La pili, nilikuwa naomba sana, ni wakati sasa wa kujipanga. Ni wakati wa kujipanga. Wanasema kupanga ni kuchagua. Ni kweli tuna vipaumbele vingi sana, lakini hebu tuanze na vile ambavyo tunaviweza kuvitekeleza kwa ufanisi, kwa maslahi mapana ya faida ya Chama cha Mapinduzi na kwa wananchi kwa ujumla. Tukifanya hivyo, naamini kabisa tutatoka kiuchumi. Na bahati nzuri tunazo kamati za siasa za kila ngazi. Hebu zifanye kazi yao kwa uadilifu kabisa na kwa weledi. Naamini kabisa kila mmoja akisimama kwa zamu yake katika kuangalia uchumi wa mali husika, hatutakuwa kama tulivyo. Hakika tutaweza kuwa na uchumi imara wa Chama cha Mapinduzi, na unaweza kufanya kazi kubwa ya kuendeleza majukumu ya Chama cha Mapinduzi kwa ufanisi mkubwa sana.
Ameongeza kuwa kuanzia sasa ni muhimu viwanja vyote vinavyomilikiwa na chama hicho kuwa na hati miliki kama njia ya kuhakikisha usalama wake.